Na kuondoa kila doubt ambayo inaonekana kwamba kuna kitu fulani hakijaenda vizuri. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hongera sana kwa uchambuzi huo na usimamizi wako huo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi niseme mawili ambayo nimeyaona kwenye mgogoro huu, lakini pia katika kushughulikia migogoro katika wilaya ya Kinondoni. Hapa ambacho tumekiona Mheshimiwa RC, na mimi nimekinoti kutoka kwenye taarifa lakini pia na maelezo ya familia, ni kwamba kiwanja hiki, eneo hili limepimwa na limepimwa siku nyingi, na kulikuwa na taasisi hapa pia za kiserikali zimehusika, na taasisi hizo ni benki ya THB ambayo mwaka miaka ya 90, 95 ilikuwepo, lakini pia inaonekana mauziano yaliyofanyika kati ya mzee Raphael Jafet Chiomba na Bwana Hassani Mahazi, haya mauziano yalishuhudiwa na taasisi ya kisheria ya serikali Tanzania Legal Authority. Kwa hiyo na tujue miaka hiyo ya 80, Mheshimiwa RC, kama kulikuwa na kiwango cha rushwa, hatuwezi kusema hakikuwepo, lakini taasisi zetu nyingi zilikuwa na credibility kubwa sana. Hiyo mimi inanipa kuamini angalau kwamba THB na hiyo taasisi ya kisheria ya serikali kwamba zilikuwa na uhunihuni. Kwa kweli naona uwezekano huu kama ulikuwepo ni mdogo sana. Lakini pia jambo lingine Mheshimiwa RC ni jambo la elimu ambalo nitamani pia nilizungumze hapa. Katika migogoro ambayo inatusumbua sana Mheshimiwa RC ni baadhi ya wananchi wetu kumortgage ardhi walizokuwa nazo na kushindwa kulipa hiyo mikopo. Na wanaposhindwa Mheshimiwa RC, nyumba na ardhi benki wanauza, pengine bila hata kupata consent ya wale watu ambao wameshindwa kulipa hiyo. Na mfano mzuri ni huu, na hii ambayo Mheshimiwa RC hata sasa tunavyoongea pengine kuna migogoro mingine ya ardhi inazaliwa huku, na ni utaratibu tu wa kisheria Mheshimiwa RC. Unapoenda kuchukua mkopo na ukaweka dhamana hati yako, tafsiri yake nyepesi ni kwamba umiliki wako umeuweka upande mwingine. Ukiweza kurudisha ule mkopo, umiliki ule utarudi kwako. Ukishindwa kulipa ule mkopo, umiliki ule umeusurrender, umeuacha, na benki wataendelea kuhakikisha mkopo ule waliokupatia unarejeshwa. Kwa hiyo ukiwa hai, ukiwa umekufa, benki wataendelea kwa mujibu wa sheria kuhakikisha mkopo ule waliotoa, kuhakikisha amana zile za wananchi wengine walizoweka benki zinarejeshwa. Na hii pia ndio hapa mnachoona Mheshimiwa RC kwamba mauziano yalifanyika muda mrefu. Bahati mbaya tu pengine Bwana Hassani Mahazi hakubadilisha huo umiliki wakati Mzee Rafael akiwa hai, yamekuja kubadilika baada ya Rafael kufariki. Lakini kwa mujibu na tunayoona sasa hivi yanayoendelea, ambao yako kwenye milango hii ya kisheria, ukiwa hai, ukiwa umetangulia mbele za haki, benki wataendelea kubadilisha kumiliki hiyo dhamana ambayo umeiweka. Lakini nizungumzia hii Mheshimiwa RC kuhusu mabaunsa. Ulishapiga marufuku kwamba mabaunsa wasitumike kwenye maeneo yote, na sisi kama wilaya tumeendelea kulisimamia hilo. Hatutamani hata kidogo matumizi ya mabaunsa, kwa sababu hawana mafunzo popote, hawana nidhamu ya aina yoyote ile. Wanapoenda tunaona kunakuwa na uvunjifu mkubwa wa amani, wanapiga watu, wanavuta, wanaharibu rasilimali. Lakini wakati mwingine, na hii ni mara nyingi, kumekuwa na wizi umekuwa ukiripotiwa, hasa vile vitu vinavyobebeka, simu, fedha, kompyuta na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa sisi msimamo wetu katika wilaya ya Kinondoni hatukubaliani na tumeendelea kusimamia maelekezo yako kwamba mabaunsa wasitumike popote. Tunalo jeshi letu la polisi, Kamanda Kitinko na timu yake wameendelea kuonyesha ushirikiano mkubwa sana kuhakikisha amani na utulivu katika maeneo yote. Anayelalamika na anayelalamikiwa wanalisimamia hili. Na hata hapa ni RPC huyu na timu yake ndio waliokuja baada ya dada yetu Flora kuleta mabaunsa kwenye eneo hili, na ilikuwa ni vurugu kubwa sana, lakini tunashukuru kwamba hakuwa na maisha yaliyopotea, japo kulikuwa na rabsha nyingi pamoja na urushaji wa vifaa mbalimbali. Basi baada ya kusema haya, Mheshimiwa RC, naomba nikukaribishe ili uweze kuhitimisha jambo hili. Asante sana.